Wapenzi wa Bwana, habarini za jioni. Imefika jioni au bado? Habarini za alasiri hii. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na ulinzi wake kwetu, na hasa katika siku ya leo. Nimemuomba mchungaji nitangulie mimi kufanya kipindi hiki, alafu naye pia atafuata hapo baada ya mimi. Na nashukuru kwa nafasi mchungaji, Mungu akubariki sana. Karibuni katika kipindi cha maidara, kipindi cha idara, na hapa ninasimamia idara ya huduma binafsi chini ya chama kimojawapo ambacho tulianza kujikifunza jana. Tulianza kujikifunza jana. Halo? Na ninaomba nipate mtu mmoja au wawili au watatu watukumbushe. Je, jana tulijifunza nini? Nyosha mkono utuambie. Watu wa mitambo, shikeni maiki. Peleka, nyosha mkono useme jana tulijifunza hiki na hiki na hiki katika kipindi cha idara. Maiki itakufuata tu hapo, wala hakuna wasiwasi. Nyosha mkono utuambie. Patie maiki huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jana tulijifunza chama cha Dorcas chini ya huduma binafsi.
Chama cha Dorcas chini ya huduma binafsi. Haya, asante sana mama, ubarikiwe. Tukaona nini hiyo jana juu ya habari ya chama cha Dorcas katika utangulizi wa jana? Tukajifunza nini?
Tulijifunza kwamba Dorcas wanahudumu zaidi kwa walio nje, sio ndani ya waumini.
Sio ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Chama cha Dorcas tulijifunza kwanza, chama hiki kinafanya kazi chini ya idara ya huduma binafsi katika kanisa mahalia. Mkuu wa huduma wa hapa Dumila juu, simama juu. Mkuu wa huduma. Haya. Mkuu wa huduma Dumila Mission, simama juu. Simama hapo hapo nitakuona. Haya, mkuu wa huduma Dumila Central. Kwa hiyo unafanya makanisa mawili double? Wewe mzee? Ni Central. Mimi nitaja mission wewe mzee, huyo anaelekea kuhamishia ushirika wa Central Mission huko. Na inaruhusiwa. Haya, mkuu wa huduma wa kanisa la kanisa gani ile kwa Pastor Mshitu? Vinyemba. Ni mchungaji mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Mchungaji wangu huyo ndio mkuu wa huduma hapo. Haya. Mkuu wa huduma wa wapi kwingine kule? Mission. Dumila Mission. Yuko wapi? Yuko nje? Yuko wapi? Apunge nimuone. Arudie tena kupunga nimuone. Mkuu wa huduma. Haya, nimekuona. Kumbe mpo wote, afadhali. Kwa hiyo sasa tambueni kuanzia leo, asante mkae, tambueni ya kwamba kuanzia leo ninyi mnafanya kazi na chama cha Dorcas katika kanisa mahalia. Bwana asifiwe. Yaani jua kabisa Dorcas watakapotoka amo, watakapotoka wakienda kufanya kazi, taarifa yao wewe mkuu wa huduma unaipokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo tukajifunza siku ya jana katika chama hiki ambacho kina kusudi kubwa, kinalenga kuongoa roho nje ya kanisa. Kazi yao ni kufanya kazi nje ya nini? Nje ya kanisa. Niliwatolea mfano hapa na nilifanya kweli. Kwa hiyo chama hiki kinafanya kazi kupeleka huduma kwa wale ambao, kupeleka huduma maalum, mahitaji maalum kwa wale ambao si wa imani yetu. Chama hiki kinakwenda kugusa mahitaji ya watu kwa ujumla wake katika jamii ya wale ambao hawajaamini bado. Kwa hiyo chama hiki kinafanya kazi za namna hiyo na kwa malengo ya namna hiyo. Jana tukajifunza zana zao za kazi. Tuligusa tu zana kadhaa. Ya kwanza tulisema ni nini? Zana za kazi za Dorcas. Kuna mkono pale, watu wa mitambo, pelekeni mama pale, amenyosha vizuri, nyosha tena uonekane. Huyo hapo. Na mwingine, zana za Dorcas, zana zao ni zipi? Karibu mama.
Zana ya kwanza ni nguo.
Nguo au mavazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza jana ya kwamba watu wa Dorcas, nyinyi wa mama na wadada na mabinti, maana kuna mdada alafu kuna binti. Halo? Na kuna mama. Mna nguo nyingi, viatu vingi, vitu vingi mnavyo. Siku moja tukiwa na mke wangu tukaenda kwa mlokole mwingine tena. Tunafanyaga hizi huduma mara moja moja tunapopata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaondoka na mke wangu, tukaomba, akaandaa magauni yake yalikuwa inambana, akaandaa na kanga na kitenge. Kuna vingine tulipewa zawadi kwenye ndoa yetu, akaandaa, tukafunga hapo, tukachukua hivyo tu vikatosha, yani nguo kwa maana ya nguo, akachagua na viatu kadhaa, tukatoka, tukaomba, tukatoka, tukaenda. Tulipofika kwa yule mama tukamkuta pale ameketi nyumbani kwake pale, amekaa chini kabisa, yupo chini kabisa hivi, na hata mkeka hana. Na mimi na mke wangu kwa ajili ya huduma, ili tusijione kana kwamba sisi ni matawi ya juu sana, na sisi tukaketi chini. Bwana asifiwe. Tulipoketi chini pale, basi mke wangu akamwambia mama, tumekuja kutembelea, tumekuja kutia moyo, lakini tuna zawadi hapa kidogo tu, kidogo. Kafungua kitenge, gauni, kanga, viatu. Yule mama akamwangalia, akatuangalia, akatuangalia, akasema, mimi najua dini ya Sabato ni dini ya kweli ya Mungu. Dini ya Sabato ni dini ya kweli ya Mungu. Akarudia tena mara tatu, dini ya Sabato ni dini ya kweli ya Mungu. Bwana asifiwe. Basi tukamwombea pale, tulipomwombea tukaondoka. Tukaondoka. Lakini kuna mbegu tumeipanda pale. Yaani mpaka inafika tu anasema mwenyewe kwa kinywa chake kwa huduma ile, yani tayari tukawa tumegusa, yani tumegusa mahitaji yake, na akavaa gauni hilo mojawapo siku hiyo akaenda kanisani Jumapili. Halo, chama cha Dorcas mnayo mavazi mengi. Kiongozi wa Dorcas kanisani, hebu waite hawa mama, waite wamama hawa wote, wanawake wote wote waite, mwambie lete ile nguo ambayo huivaagi, ilete hapa. Walete wakusanye nguo zote hizo, nendeni mkawapatie watu wanaotuzunguka ambao si wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia zana nyingine ya Dorcas ni pamoja na vyakula. Pamoja na nini? Na vyakula. Unajua kuna watu wanalala njaa. Wapo kabisa wanalala nini? Njaa. Yaani anashindwa kabisa kupata mulo wa asubuhi, wa mchana, wa jioni. Wapo.
Na hata hapa Dumila ninajua wapo. Ni jukumu la kiongozi wa chama cha Dorcas kuwakusanya wanawake wote, wanawake wote wenye jinsia ya kike wote, kuwakusanya na kuomba, wewe njoni hapa, kila mmoja aje na robo kilo ya mchele. Yaani hapa mlipo hapa mmejaa wote wamama hapa, mkileta kila mmoja robo kilo ya mchele au nusu kilo ya mchele, tutapata mchele hata kilo 50 hapa zinajaa hapa. Zinabebwa, zinapakiwa kwenye baiskeli au kwenye gari au kwenye pikipiki. Hapo mnajua kabisa kuna mama fulani au kuna baba fulani yuko mahali fulani ni muhitaji huyu, mnamuendea hapo, mnafanya huduma hiyo. Yaani mtaona kabisa mnafanya sehemu kubwa ya uinjilisti katika kanisa mahalia. Bwana asifiwe. Kusanyeni hivyo vyakula, kusanyeni hata kama ni viazi, hata kama ni mbaazi, hata kama ni matunda, hata kama ni mchele, hata kama ni mahindi, kusanyeni vyote hivyo, wapelekeni watu ambao ni wahitaji katika jamii inayotuzunguka. Lakini pia zana nyingine ni pamoja na fedha. Fedha. Kuna wakati fulani kuna mahitaji mengine yanahitaji fedha. Ninakumbuka siku moja nikiwa pale kwenye kanisa langu mojawapo, mama mmoja, yeye ni kiongozi wa idara ya huduma za wanawake, lakini alikuwa na bibi mmoja, ni mhitaji. Yule bibi ni mhitaji kabisa. Wakanialika, nikaenda nao. Tulipoenda nao, yule bibi anahitaji kabisa na ana shida kabisa na maisha yake, ana uhitaji kabisa wa fedha, hana nyumba, hana nini. Basi tukanunua wamama peke yao tu, tukatoa fedha. Mama mmoja akasema, mchungaji, mimi kwa ajili tu ya kazi ya Mungu. Yaani huyo mama akasema, mimi hapa nina kiwanja changu hichi hapa, lakini nimepanga chumba, tena mtu wangu amenipangisha tu hichi chumba, natamani ningepata hata chumba kimoja tu, kimoja kingenitosha. Mama yule akasema, yule mama nilimwombea baraka za Bwana na anaendelea kubarikiwa. Akasema, mchungaji, kwa ajili ya kazi ya Mungu mimi natoa tofali za chumba kimoja zote na ninatoa bati zote. Nikamwambia, mama ubarikiwe sana. Sasa achia wengine watoe baraka. Tukachanga hela, hela zikatoka zote, wa mama wakatoa, mwenye 500, mwenye 100, mwenye 2000 wakatoa, tukapata hela ya fundi. Kwa hiyo tukaondoka. Tukafika pale, tulipofika pale tukaanza kujenga. Mafundi wako pale, tumejipanga vizuri, wanapika chakula wako hapa, tunajenga, tunajenga. Bahati mbaya nikapata simu ya dharura, nikaenda kuna mshiriki mwingine kule akawa anakata mke wake na mapanga. Nikapigwa simu, nikamwambia mchungaji, mshirika wale kufa kukimbia baba. Ikabidi niache kazi ya ujenzi hapa ya Dorcas, nikakimbia kule. Nikakuta yule mwanaume liko pale limeshika panga, linataka kumchinja mke wake kisu. Na yote ni mashiriki yangu. Yaani jamani, nyie washiriki nyie. Wameenda wazee wa kanisa likawaambia, nyie kenge nyie, natoa mstari hapa, ole wake kenge moja avuke hapa. Huyu ni mke wangu, lazima nimchinje kama mbuzi. Sasa bahati nzuri akatokea baba mmoja jirani tu hapo, akajaribu kumwokoa mama, akakimbia, akakimbilia kwa mwenyekiti wa kijiji. Hiyo ndio ikawa pona yake. Sasa tunamuita huyu bwana njoo. Wazee wakasema, bwana vipi umefikia mpaka umeghadhibika kiasi hicho vipi? Wanafika pale akashika panga akasema, ole wake kenge moja avuke hapa. Nakata kata mapanga, pumbavu. Sasa ambia mchungaji njoo. Kama niondoke. Nikaacha huku Dorcas wanaendelea na kazi yao na mafundi, nikaondoka. Kafika pale namkuta jamaa yani amevua shati, yuko na singlet peke yake tu, yuko na kikaushi peke yake na tumbo lake lile, yani anatetemeka anatetemeka. Umeona? Nimefika pale na amechora mstari kabisa hapa. Wewe kenge moja avuke hapa. Kata kata mapanga mimi. Kafika sasa nimekuta ameghadhibika kabisa. Alikuwa ameghadhibika kweli. Kaambia mjoli vipi? Mchungaji. Nikamwambia eh. Akamwambia mchungaji, ngoja nirudishe upanga wangu pembeni kidogo kwanza. Kachukua upanga wake.
Kaweka pembeni huko. Bwana inakuwaje sasa mambo haya mpaka imekuwa hivi? Na mchungaji, kuna wanawake ni viraka kweli kweli. Yaani kuna wanawake mchungaji, yani tumeoa tu basi, tumeoa tu basi. Lakini mchungaji, kuna wanawake nakwambia ni mitambo kweli kweli. Kama kwani amefanyaje huyu sasa? Mchungaji, unajua ni wewe huwezi kuelewa vizuri. Hebu unajua, hebu tulia. Hebu ngoja kwanza niite wazee wa kanisa hapa kwanza. Unaita watu gani? Nikamwambia naita wazee wa kanisa. Sema tu kwa sababu wewe upo, ningekata mtu panga. Nikamwambia acha tu usiwakate. Kaita wazee wakaja, tukaomba, tukazungumza, tukazungumza. Baadaye nikagundua kumbe sasa tumeshazungumza karibia masaa mawili. Akakomaa akasema, mchungaji, namtaka mama mkwe hapa. Mama mkwe wangu namtaka hapa. Mama mkwe naye ni mshiriki wangu. Halo? Kwa hiyo nao washiriki wangapi? Watatu, makanisa tofauti. Wote ni washiriki wangu. Lakini kesi ni ngapi? Kesi moja tu. Namuita hapa, namtaka hapa. Sasa hapa namhitaji huyu mama huyu. Yaani nikajikaza kisabuni, nikapiga simu, mama njoo. Akaja. Kafika hapo, mchungaji, unanitia hao? Hawa. Mchungaji, unapoteza muda na wewe. Hebu nenda kwenye majukumu yako mchungaji. Jamani, nikasema pastor, unaona? Unaona? Mimi yani ningekuwa naweza huyu mama mkwe kama huyu nakata tu panga. Unaona mchungaji? Angalia. Eti unajua una mama mkwe. Una mama mkwe hapa? Hamna mama mkwe hapa mchungaji, hapo yani una mzigo tu hapa. Sasa nikasema, Mungu wangu, hapa inakuwaje hapa? Sasa nikasema ngoja kwanza niwaache hao kwanza. Nikaenda kuongea na yule mama, lakini hapo kuna 1 2 3, huyu mkwe wako anasema hivi na hivi na hivi. Mambo haya ni ya kweli? Mchungaji bwana naye achana na huyu, amekunywa pombe hapo. Mlevi huyo mchungaji, yaani wewe unaishi mshika huyu ni mlevi, anakunywa huyu. Amelewa hapo, pombe ikisha hapo mweza anakuwa mzima kabisa, hata mapanga ashiki. Ndio, okay sawa. Lakini hata mlevi mbona ameongea point kama zinashabiana na ukweli. Mchungaji naye bwana wewe, hebu nenda kwanza, uko wapi mchungaji? Niko na mambo haya bwana. Bwana mzee, njoo. Hawa tuache, maana hii ni familia. Tuwaombee tu watayamaliza huko nyumbani kwao. Tukaomba, nikauliza kwa Dorcas kule, tukafanya kazi, nikakuta wanakaribia kuwezeka kabisa, maana mbao zimekuja kila kitu. Nikauliza kwa Dorcas kule, tukafanya kazi. Tulipomaliza, yule bibi wa Kinyakyusa akapiga magoti, akaanza kuimba, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, nami usinipite Bwana wangu Yesu. Bwana. Anaimba, anaimba huku machozi yanamtoka, maana tumegusa hitaji lake kama mwanajamii. Bwana asifiwe. Tumegusa hitaji lake kama mtu ambaye ni sehemu ya jamii ya watu ambao si wa imani yetu, lakini tumegusa mahitaji yake. Nikwambie, Sabato iliyofuata alikuja kanisani yeye mwenyewe. Lakini sasa alipokuja kanisani, yaani mimi nasikitikaga nyie washiriki nyie, mimi Mungu anisamehe, ningekuwa Mungu mimi ningekuwa nikikuta na kupiga tu vibao hapo afu na kutoka. Yaani washiriki nyie, watu wanahangaika, wanatoa sadaka zao ili watu waje kanisani, lakini washiriki wanafanya vitu vya ajabu. Sasa bibi wa watu tumegusa mahitaji yake, ameimba wimbo usinipite Mwokozi kwa machozi, huku amepiga magoti, amenyosha mikono yake juu, anaimba, anaimba, anapaka, anapiga na ile alikuwa anasema Pastor, nafikiri Pastor Kilango hapa, sijui ile Sara boy, Baba katika jina la Yesu, yes Sara boy, Sara boy, Sara boy, Sara boy, shaba shaba raba shaba raba shaba shaba. Ai, Akasema, mchungaji, takuja kwenye kanisa yako. Na kweli siku ya Sabato kumekucha, maana ilikuwa Jumapili, alikuwa anasubiri Jumamosi ifike tu aende kanisani. Na kweli kabisa Jumamosi imefika mapema kabisa, ameamka mapema, amekula, amefunga nyumba yake, ameondoka kuja kanisani. Amewahi, amefika kanisani, ameketi pale. Alipoketi tu pale, shemasi mkuu wa kike akaingia kanisani. Alipoingia kanisani akamuuliza, bibi, akamfahamu, maana ni mtu tu, unajua wahitaji wanafahamika, yes, unajua yani wanafahamika wahitaji. Akamwangalia akasema, wakaongesha hapo Kinyakyusa, maana wote ni Wanyakyusa, wakaongesha hapo Kinyakyusa. Basi toka hapo akatulia. Baadaye sasa wameingia baadhi ya washiriki, akawaambia, akasahau kwamba huyu bibi naye ni Mnyakyusa. Halo? Akawaambia wale Wanyakyusa wenzake, wale wamama wa kanisani kwa Kinyakyusa, yani kabibi haka kamekuja tu hapa kwa sababu kamepewa msaada, kamejengewa nyumba, chumba kimoja tu, chumba kimoja tu, kameshachanganyikiwa, kanakuja kanisani. Sasa kwa anaongea Kinyakyusa. Yule bibi akasikia. Aliposikia akaanza kulia. Siku ya Sabato tumo kanisani. Na mimi mwenyewe siku nilikuwa nimeenda pale, nilikuwa napita tu kwa maelekezo yangu ya kazi kwa kanisa, maana nikipita kanisani, maana nilikuwa na makanisa mengi, nikipita hapo basi natoa maelekezo kwa wazee wa kanisa na waelekeza yapaswa kutenda, na ingia kanisani na wasalimu kwa dakika moja, na wapiga ombi moja, naenda kwenye kanisa lingine na programu zangu zingine. Fika pale nikamwona yule bibi, nikamwambia bibi, Mungu akubariki sana. Akasema asante mchungaji. Sasa naona bibi anatoka na machozi. Mimi kwenye kichwa changu najua kwamba ameguswa na yuko tayari kubatizwa, kumbe analia kwa sababu ameingia kanisani siku ya kwanza, ameshaambiwa kwamba amekuja kwa sababu ya msaada aliyofanyiwa. Nyie washiriki, Mungu anaona nyie. Nyie washiriki nyie. Baada ya hapo, ibada kuu ilipoisha, akanifuata nyumbani kwangu, akasema naomba nipeleke nyumbani kwa mchungaji. Akaletwa mpaka nyumbani kwangu. Alipofika pale akapiga magoti. Akapiga magoti vizuri, akasema mchungaji, nawashukuru sana kwa mlioyafanya kwangu. Mmenijengea nyumba. Wale wamama walipika siku ile nilikula vizuri na lala kwenye nyumba yenye bati. Nawashukuru sana mchungaji. Lakini mchungaji, nilitamani kukaa kwenye kanisa lako mchungaji, lakini naona bora niliache kanisa lako mchungaji. Lakini jua mimi ni msabato mchungaji. Hata nikifa njoo nizike mchungaji. Mimi ni msabato lakini kanisani kwako siji. Inauma sana. Halo? Halo? Inauma? Yaani isikie tu hivi na kusimulia hapa. Right, ingekuwa wewe ndio umekaa ndo mchungaji, alafu unaambiwa maneno hayo, yani inauma. Yaani nikatamani ningesema, yani mimi ningekuwaga mimi, yani mimi basi tu Mungu anibakishe tu niwe hivi hivi basi. Lakini basi tu yani jamani. Yaani watu wanakuja kanisani. Shemasi mkuu wa kike anasababisha majanga, mtu anakuja anaongea maneno ya uchungu kiasi hichi. Na hajaja kanisani bibi mpaka nimehama mbingu. Mpaka leo. Na hata sijui kama yuko hai, maana sijamuona muda mrefu. Sijui kama yuko hai, huenda alikufa, sijui. Sikilizeni, fanyeni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mkafanye kazi. Chama cha Dorcas, Mungu anawaita mkafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.